Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina zuri sana, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Ninayesema nawe katika kipindi hiki ninaitwa Hanington Kabuta, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, usharika wa Dar es Salaam Pentecostal Assembly au kwa kifupi DPA, kanisa ambalo liko jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo, maeneo ya Goba. Mke wangu anaitwa Loveness Kabuta. Mungu ametubariki kwa miaka kadhaa ya ndoa na watoto kadhaa. Sisi ni wachungaji na walimu wa neno la Mungu. Nimekuwa nikisema nawe kila siku ya Ijumaa kupitia NYTV nikikuletea mfululizo wa mafundisho ya neno la Mungu katika mada au topic mbalimbali zenye tija katika maisha yako. Na siku ya leo nimekuja katika kipindi cha pili kutokana na mfululizo ambao niliuanza. Somo letu ni karama 9 za Roho Mtakatifu, karama 9 za Roho Mtakatifu. Na katika kipindi kilichopita niliweka msingi na utangulizi mzuri wa somo langu. Kipindi kilichopita nilisoma andiko la Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na kuweka msingi wa fundisho letu na kukueleza muktadha wa andiko husika. Baada ya pale niliweka mambo ya kina sana mbele zako kwa kukueleza malengo ya somo. Nikasema lengo la somo hili ni kukupa ufahamu juu ya karama za Roho Mtakatifu, kukuza uelewa wako juu ya karama za Roho Mtakatifu, kupandikiza kiu na shauku ya karama za Roho Mtakatifu ndani yako, lakini mwisho wa yote kumletea Bwana mavuno ili utukufu uwe kwake juu. Nikamaliza kipindi kilichopita kwa kueleza umuhimu wa karama za Roho Mtakatifu. Mchungaji Kabuta, na je, karama za Roho Mtakatifu ni za muhimu? Ndiyo, karama za Roho Mtakatifu ni za muhimu sana ndani ya kanisa la Kristo na hata nje ya kanisa la Kristo. Kwanza, karama hizi ni vitendea kazi ndani na nje ya kanisa. Tunapokuwa na kanisa bila zana za kutendea kazi, tutapata mkwamo. Lakini mbili, karama hizi zinaleta ulinzi ndani ya kanisa la Kristo. Karama kama za ufunuo zinatupa kuona mambo yaliyositirika na hila za adui ambazo ziko ili kulivamia na kuliharibu kanisa la Kristo. Na kanisa la Kristo halitashindwa na adui kamwe, kwa sababu Kristo yuko juu na ametoa zana hizi kama darubini na vifaa vya kuonea mbali ili tumwone adui pamoja na hila zake potofu. Lakini karama za Roho Mtakatifu ni za muhimu sana kwa sababu zinaleta majibu kwa kanisa na kwa waaminio na hata kwa wale wasiomwamini Kristo bado. Wengi wanaponywa magonjwa yao kwenye miili yao kupitia karama za uponyaji. Wengi wanafunguliwa na kutolewa katika vifungo mbalimbali kupitia karama za matendo ya miujiza na imani. Wengi wanapata dira na mwelekeo katika dilema mbalimbali au mikwamo walionayo kupitia karama na maongozi ya Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie unayenitazama, karama za Roho Mtakatifu ni za muhimu sana katika kanisa la Kristo. Na ndiyo maana maadamu kanisa la Kristo liko duniani halijanyakuliwa bado, hazitawahi kuisha wala kupunguka hata siku moja. Hizi karama zilikuwepo, hizi karama zipo, na hizi karama zitaendelea kuwepo mpaka Yesu atakaporudi. Ninataka unielewe ya kwamba ushindi wa kanisa la Kristo upo kupitia karama za Roho Mtakatifu, na karama hizi pia ziko ili kuleta kujengeka kiroho na kusimamia makuzi ya kiroho ya waaminio katika mwili wa Kristo. Karibu fuatane nami katika kipindi cha pili. Ninaitwa Mchungaji Kabuta wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, niko Goba hapa hapa Dar es Salaam. Na sasa katika kipindi cha leo nataka nianze kuzidadavua, nataka nianze kuzinyambua, nataka nianze kuzichimba Karama hizi tisa, moja baada ya nyingine. Na unaweza ukajiuliza swali ambalo nililiweka swali hilo katika kipindi kilichopita. Kwa nini karama za Roho Mtakatifu hazidhihiriki sana katika kanisa la leo? Hilo ni swali la muhimu sana kwako mchungaji, kwako askofu, kwako wewe kiongozi wa kiroho, kwako wewe mshirika ulioko hapo kanisani, kwako wewe mtu unayelipenda kanisa, kwako wewe unayelipenda neno la Mungu. Kwa nini karama za Roho Mtakatifu haziko bayana, hazidhihiriki sana katika siku za leo? Yanaweza kuwepo majibu mengi, lakini sababu mojawapo kwa nini karama hazidhihiriki, nitakwambia ni kwa sababu ya kuto kuzijua, lack of information, lack of proper knowledge au ignorance, kuto kuzifahamu. Na ndiyo maana Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari ule wa kwanza Biblia inasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu sitaki mkose kufahamu, sitaki muwe wajinga, sitaki muwe katika hali ya kutokuelewa. Kuto kuzielewa karama za Roho Mtakatifu ni sababu mojawapo iliyo na nguvu sana ya kutunyima sisi haki ya kupata manufaa ya karama hizi. Kuto kuzifahamu, kuto kuzielewa, kuto kuzijua kunasababisha tusizifaidi wala zisiwe dhahiri kwenye maisha yetu. Niko hapa kuchochea tena karama za Roho Mtakatifu ndani yako, na njia mojawapo ninayoitumia ni njia ya kutamka baraka kwako, kukuombea wewe, lakini na kuleta uelewa sahihi ndani yako. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo, neema ya Bwana ikawe juu yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa nini karama za Roho Mtakatifu hazidhihiriki kwenye kanisa la leo? Ni kwa sababu ya kuto kufundishwa kwake mara kwa mara. Tunafundisha habari ya baraka, tunafundisha habari ya uchumi, tunafundisha habari ya wokovu, tunafundisha habari ya vitu vingine, lakini tumesahau fundisho la Biblia kuhusu karama za Roho Mtakatifu. Kadri tutakavyozifundisha mara kwa mara, ndivyo ambavyo zitaendelea kuwa dhahiri. Na mahali kwingine zinafundishwa, lakini tatizo ni walimu. Walimu tulionao wengi wetu hatutendei haki karama za walimu. Lakini changamoto nyingine, sisi Wakristo wengi hatuna muda wa kukaa chini leo na kujifunza systematically kwa utulivu. Hata watu wengine wakija kwenye nafasi za mafundisho, ibada zetu, wanatulazimisha wachungaji tuhubiri dakika 5, 10, 15, wanataka tuachie hapo. Hatutaweza kwenda namna hiyo, ndugu zangu. Matokeo yoyote chanya yanahitaji uwekezaji. Ni kweli naheshimu swala la muda, naheshimu kabisa ratiba tulizonazo, lakini lazima tuchukue jitihada za makusudi. Kuna vitu vinahitaji muda, kuna vitu vinahitaji uombe kwa muda wa kutosha, kuna vitu vinahitaji ujifunze kwa kina na kwa kudhamiria. Unachukua Biblia, unachukua kalamu, unachukua daftari, unaandika na kufuatilia. Unayenisikiliza, mambo haya hayahitaji tu kuombewa, yanahitaji shule. Haleluya! Hebu sema amina tena katika jina la Yesu. Wewe ni wa thamani sana, uliamua kuacha shughuli zako, ukaamua kukaa unanitazama na kunisikiliza, na yawezekana huku naandika au na rekodi. Nataka nikwambie Mungu atakujaza katika jina la Yesu. Najibu swali hili ambalo ni kitendawili. Kama kweli karama hizi zipo mpaka na leo, mbona hatuzioni kwa wingi wake? Mbona hatuoni miujiza? Mbona hatuoni unabii ukilipuka wenye matokeo chanya? Mbona hatuoni vitu vingi vilivyoandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume vikiwa bayana kwetu? Moja nimesema ni kuto kuzijua karama zenyewe. Huwezi ukashughulika na vitu ambavyo vijui, huwezi ukaomba vitu ambavyo vijui. Kuomba kwako kunaamuliwa na uelewa ulionao. Your prayer items and your prayerful life Is determined by the knowledge you have over the word of God. Unauelewa kiasi gani juu ya neno la Bwana unalolisoma? Hallelujah. Maybe you are limited. Unawekewa ukingo, unawekewa kizuizi kulingana na uelewa ulionao. Lakini sababu ya pili nimesema kuto kufundishwa kanisani, kuto kufundishwa kwenye media kama hivi. Na hili jambo liko pande mbili. Walimu sisi tuna shida, huenda tuna uhaba wa walimu, lakini basi hata walimu tukipatikana hatupati nafasi, hautupi nafasi ya kusema na wewe mwanangu, hii dunia ina mambo mengi, hilo jiji unaloishi wewe liko busy, mambo ni mengi, hakunaga muda utatosha. Ni wewe kuamua kutenga muda wa makusudi, kukaa chini kusema lisaa hili limoja nataka nichambue karama, siku nyingine masaa mawili anataka niombe juu ya karama. Weka jitihada za makusudi. Sababu ya tatu kwa nini karama za Roho Mtakatifu hadhihiriki leo ni kuto kuzihitaji au kuto kujua umuhimu wake. Nafundisha umuhimu wa karama za Roho Mtakatifu ili uelewe umuhimu, nipalilie kiu, njaa na shauku ndani ya moyo wako, uzihitaji, halafu ukaziombe kwa Bwana. Suleiman alienda mbele za Mungu, maandiko anasema akamwambia Mungu, nijaze karama ya neno la hekima. Suleiman akajazwa hekima ya kutosha. Ni baada ya kuona umuhimu wake, ni baada ya kuzifahamu. Kwa nini karama za Roho Mtakatifu hazidhihiriki kwa wingi kwetu leo? Sababu ya nne ni hila za adui Shetani. Yeye hupinga kila jambo la kimungu, na mimi nasimama na neno la Bwana linalosema mpingeni Shetani naye atawakimbia. Na wewe nasema mpinge na yeye atakukimbia. Na kila hila za Shetani kwenye maisha yako zinazozuia madhihirisho ya karama za Roho Mtakatifu, ninasema ziwe mbali na wewe katika jina la Yesu. Ziwe mbali na wewe katika jina la Yesu. Baba, ninamwombea mtu huyu anayenitazama, kama kuna hila za adui zimepandwa kwake, kama kuna roho ya mazoea imepandwa kwake, kama kuna roho ya ukawaida imepandwa kwake, kama kuna hali ya udumavu kuto kuendelea iliyopandwa katika huduma na kiroho chake, ninaikemea katika jina la Yesu. Ninatamka kupiga hatua kwenye maisha yako, kwenye huduma na karama ulizonazo, kwenye wito na utumishi ulionao. Roho ya ukawaida, roho ya mazoea, roho ya kutokuendelea mbele, roho ya kuridhika na hali duni ulionayo, roho ya kuwa na amani bandia juu ya utumishi feki ulionao, katika jina la Yesu ninaibomoa kwenye maisha yako. Nami napanda roho ya kuinuka tena, nami napanda roho ya kusimama tena, nami napanda hatua mpya kwenye maisha yako. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Hebu sema amen mara ya kwanza, sema amina mara ya pili, sema amen mara ya tatu, na Mungu akubariki sana. Nazungumza juu ya karama za Roho Mtakatifu. Kwa nini karama za Roho Mtakatifu hazidhihiriki kwetu? Sababu ya tano ni moyo usio safi au nia mbaya au nia ovu ya kujinufaisha kupitia karama za Roho Mtakatifu. Wakati mwingine tunakuwa na majivuno au kiburi. Hili ni jambo lililotesa kanisa la Wakorinto katika karne ya kwanza. Hata Mtume Paulo akaandika waraka huu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto ni waraka unaoainisha matatizo yaliyolikumba lile kanisa, watu waliookoka, waliojaa Roho Mtakatifu. Na moja ya tatizo lililowakabili ni matumizi mabaya ya vipawa na karama. Maandiko yanatuambia karama kwao zilikuwa ni kama kitu cha kujisifia, ni kama kitu cha mashindano, ni kama kitu cha kujiinua, kuonyesha kwamba huyu ni bora. Wananena kwa lugha kwa kushindana, wanafanya huduma za uponyaji kwa kushindana. Naomba unielewe, tatizo la Wakorinto halikuwa kutokuwa na karama. Wakorinto walikuwa na karama tele. Wakorinto walijazwa karama tele. Tatizo lao lilikuwa ni matumizi mabaya, abuse, misuse, matumizi mabaya ya karama za Roho Mtakatifu. Na hata leo janga hili limejaa kwa kanisa. Wako wanaotumia karama na huduma alizonazo kwa kujisifia, Kujiinua, kujiweka juu. Wengine hata huduma ambazo Mungu ameweka ndani yao hawataki kutumika mpaka wamelipwa. Nataka nikwambie, huo sio mtazamo sahihi wa kibibilia. My friend, ukikutana na mtu yoyote anafanya huduma kwa ajili ya kiburi na kujiinua na kujionesha, lakini zaidi ya yote anafanya huduma kwa lengo la kujipatia fedha, huo sio mtazamo wa kibibilia. Maandiko yanasema katika Mathayo sura ya 10, Yesu akawaita wanafunzi wake, mstari wa kwanza, Mathayo 10:1, kwa majina yao akawapa mamlaka, amri ya kutoa mapepo. Maandiko anasema na kuponya magonjwa kila namna. Mstari wa 8 Biblia inasema akawaambia, nendeni mkapoze na kuponya wagonjwa, mkafufue wafu, mkatakase wenye ukoma. Alafu akaweka kanuni, mmepewa bure, toeni bure. Kwa hiyo huduma tulizonazo sio kwa ajili ya manufaa binafsi. Actually hatuko kwa ajili ya kupata fedha kupitia huduma zetu ambazo Mungu ametupa sisi kama mawakili wa siri zake, bali tunatumia fedha na mali tulizonazo ambazo tumezipata kutoka kwa Mungu mwenyewe ili kufanya huduma tulizonazo. Na huu ndio mtazamo sahihi wa kibiblia, na ninaamini wewe na mimi tuna mtazamo huo katika jina la Yesu. Nimejibu swali, kwa nini Mchungaji Kabuta huduma na karama za Roho Mtakatifu sio dhahiri sana katika siku za leo? Jibu ni kwamba ni kwa sababu wengi hatuzijui na hivyo hatuziombi. Ni kwa sababu ufundishaji wake makanisani hautiliwi mkazo, na hata ukifundishwa na fundishwa juu juu. Sababu ya tatu ni kwa sababu ya kuto kuzihitaji au kuto kujua umuhimu wake. Sababu ya nne ni kwa sababu ya hila za adui. Adui anajaribu kupinga kila kipawa chema kwenye maisha yetu, nami nimemkemea kwenye huduma yako katika jina la Yesu. Sababu ya nne ni moyo usio safi au nia iliyo ovu, kama ile ya mtu mmoja anaitwa Simoni kwenye Matendo sura ya 8. Alikuwa mchawi, anatumia uchawi na ushirikina wake kujiinua na kupata sifa zisizo njema kwenye jamii. Anataka awe kileleni na kutisha watu. Alipokuja Petro na Yohana, walipoombea watu Roho Mtakatifu, walipojazwa, anawaambia niuzieni na mimi uwezo huo. Nia yake ilikuwa ovu, anataka na yeye awe superstar kwenye jamii. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo, moyo wako ukawe na nia njema katika kila jambo la kimungu unalolifanya, na Kristo Yesu akujaze zaidi katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema amina tena, sema amina tena, sema tena amen. Maandiko yanasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12 ule mstari wa kwanza, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mstari ule wa 4 Biblia inasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Yaani karama ziko mbalimbali. Sizungumzi juu ya huduma kuu tano, sizungumzi juu ya huduma zingine kama uimbaji, maombi na maombezi, utoaji au maongozi au watu wenye huduma ya ukarimu na matendo ya huruma. No, nazungumzia juu ya karama 9 za Roho Mtakatifu kwa mujibu wa Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12. Biblia inasema pana tofauti za karama, yani ziko za aina mbalimbali, lakini Roho Mtakatifu azitoae ni yule yule mmoja. Na mstari wa 7 unasema, lakini kila mmoja wetu, kila Mkristo, kila mwamini hupewa ufunuo wa Roho, hupewa karama za Roho kwa lengo la kufaidiana, for the common good. Yani Mungu anapowekeza karama ndani yako, kama ni karama ya uponyaji, anataka uweke mikono juu ya wagonjwa wapate uponyaji katika jina la Yesu. Kama amekupa karama ya unabii, kutoa unabii wenye mwelekeo na dira ya kimungu, anataka karama hiyo itumike kwa ajili ya manufaa ya mwili wa Kristo. Kama amekupa huduma fulani yoyote ile, lengo lake ikatumike kwa ajili ya kumletea Bwana matunda chanya katika jina la Yesu Kristo. Na sasa katika muda uliobaki wa dakika kama 15 hadi 20 ndani ya kipindi hiki, nataka nikakuletee kundi la kwanza la karama hizi tisa. Pendwa mtazamaji wangu, mimi naitwa Hanington Kabuta, mchungaji wa kanisa la TAG usharika wa DPA hapa jijini Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo, maeneo ya Goba. Mimi na mke wangu Loveness tunamtumikia Bwana kwa uaminifu kama wachungaji katika kanisa lizuri. Tunasema nawe kupitia NYTV, channel bora sana inayojali ustawi wako katika kila eneo. Na kukumbusha tu subscribe, follow, share media hii na watu wengine ili waendelee kubarikiwa kama wewe unavyobarikiwa pamoja nami katika jina la Yesu. Asante kwa kuendelea kufuatana nami. Somo linaloendelea ni karama za Roho Mtakatifu. Mtume Paulo akaenda katika mji wa Korinto mwaka wa 50 baada ya Kristo kuzaliwa, akahubiri kwa miaka miwili katika mji ule. Mwaka wa 52 akaondoka, akaenda katika mji wa Efeso. Nyuma matatizo yakaibuka mbalimbali kama nilivyoeleza katika kipindi changu cha kwanza. Lakini tatizo moja kubwa ni matumizi mabaya ya karama za Roho Mtakatifu. Wale Wakristo wa Korinto chini ya uongozi wao wakaandika barua kwenda kwa Paulo wakiomba mwongozo wake juu ya matatizo aliyowakabili. Wakati Paulo anajiandaa kuwaendea ili awajibu, akahama mtu mmoja familia ya Chloe kutoka kanisa la Korinto, wakaenda katika mji ambao Paulo yupo, wakakutana naye. Familia ya Chloe wakamwambia Paulo, pamoja na matatizo ulioandikiwa juu ya barua ile, yako matatizo yaliyoongezeka tena baada ya barua ile kuja. Kwa hiyo Paulo akapata picha ya matatizo aliyoko katika kanisa la Korinto. Ni baba wa kiroho aliyewapenda wa watu, ni mtume aliyeweka msingi kwenye hili kanisa, anawajibika kwao. Tatizo la kwanza na la pili na la tatu na kadhalika yameletwa kupitia barua. Matatizo mengine yameletwa kwa ripoti ya mdomo ya hii familia ya Chloe waliohamia katika mji ambao Paulo yupo wakati huu. Paulo akaona nikichelewa sana sitalikuta ili kanisa. Kwa uweza wa Roho wa Bwana akaanza kuandika barua inayotatua matatizo yao, na ndipo tunapata kitabu hiki cha Wakorinto wa kwanza kisha Wakorinto wa pili kama barua za mtume Paulo akijibu changamoto zilizowakabili watu hawa. Sasa nataka niseme na wewe, karama za Roho Mtakatifu ni nini? Karama za Roho Mtakatifu ni uweza wa kiungu unaotolewa na Roho Mtakatifu kwa mwamini mmoja mmoja kwa lengo la kumtumikia Mungu, huduma kwa wengine na kujijenga kiroho kibinafsi kwa mwamini. Nitarudia tena, nini maana ya karama za Roho Mtakatifu? Karama za Roho Mtakatifu ni kitu gani? Ni uwezo wa kiungu unaotolewa na Roho Mtakatifu kwa mwamini moja moja kwa lengo la kumtumikia Mungu, kwa lengo la kufanya huduma kwa wengine na kwa lengo la kujijenga Mkristo moja moja. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema these are various divine abilities or supernatural abilities given to a believer by God for the common good. Various abilities, uwezo wa aina mbalimbali, supernatural ability, extraordinary, uwezo usio wa kawaida ambao Mungu anauleta kwako kwa lengo la wewe kuhuishwa na kumtumikia Mungu. Na ninapoendelea, karama za Roho Mtakatifu ni uweza maalum unaotolewa na Roho Mtakatifu kwa mwamini kwa lengo la kumtumikia Mungu, kanisa na kuufikia ulimwengu. Hatupewi karama hizi kwa kuwa tumestahili sana, bali tunapewa karama hizi kwa sababu Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa huruma, anazitoa tu kama zawadi. Yaani wewe ukipata karama usiamini ya kwamba wewe ni wa thamani kuliko mwingine. Wewe ukipewa karama ya uponyaji, wewe ukipewa karama ya imani, Wewe ukipewa karama matendo ya miujiza, wewe sio wa thamani kuliko mwingine. Hapana, bali ni upendeleo tu wa kimungu. Karama zinakuja sio kwa sababu ya miaka mingi ya wokovu. Karama haziji sio kwa sababu wewe unaomba sana. Karama haziji sio kwa sababu wewe unafunga sana. Karama haziji sio kwa sababu wewe unalijua sana neno, bali ni upendeleo tu wa kimungu. Mungu anakuruzuku tu, anakupa tu kama zawadi. Japo pia ninavyosema hivi haimaanishi kuomba sana sio kwa maana, kufunga sio kwa maana. Hayo ni matendo na mazoezi ya kiroho ambayo pia yatakusaidia ili karama hizi ziendelee kuchipuka na kufanya kazi kwa uzuri. Lakini nataka uelewe kwamba karama za Roho Mtakatifu ni vitu vinavyokuja kama huruma za Mungu, kama upendeleo wa Mungu katika maisha yako. Hebu sema tena amina. Hebu sema tena amina. Hebu sema tena amen. Sasa zipo karama kubwa 9 kwa mujibu wa karama hizi, kwa mujibu wa Korinto wa kwanza sura ya 12 ule mstari wa 8 mpaka wa 11. Karama hizi tunaziweka katika makundi makubwa matatu. Naomba nizisome tena. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8 mpaka ule wa 11. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mpaka hapo ametaja karama mbili, neno la hekima na neno la maarifa. Mstari wa 9, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule moja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Mstari wa 11, baada ya kuzitaja karama hizi 9, maandiko anasema, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Yaani ni Roho Mtakatifu anayezigawa karama hizi kwa mujibu wa mapenzi yake, kadri anavyopenda yeye, na kutia moyo katika jina la Yesu Kristo kuendelea kumwamini Bwana, na kutia moyo katika jina la Yesu kuendelea kumwamini Kristo, ya kwamba yupo kwa ajili yako, ya kwamba anaenda kukujaza tena karama, ya kwamba anaenda tena kufanya kitu kipya kwako. Sasa nimalize kipindi hiki cha pili kwa kutaja makundi haya. Karama hizi 9 tumeelewa ziko katika makundi makubwa matatu. Kwa hizi dakika 5 za mwisho kwenye kipindi hiki, kundi la kwanza, andika tafadhali, andika tafadhali. Kundi la kwanza la karama hizi zinaitwa karama za ufunuo. Karama za ufunuo. Nimesema kwa mujibu wa Wakorinto wa kwanza sura ya 12, hizi karama ziko 9. Sasa kundi la kwanza ni karama za ufunuo. Karama za ufunuo ni karama zinazoweka bayana. Nikisema funua ilo pazia, nikisema fungua huo mlango, maana yake nataka nipite upande wa pili, au nataka nione kitu gani kinachoendelea upande wa pili. Karama za ufunuo ni karama za kuweka bayana mambo yaliyositirika. Ni karama zinazokusaidia kuweka bayana mambo yaliyo sirini. Na hizi karama ni kama vile neno la maarifa, neno la hekima, pamoja na karama ya kupambanua roho. Ukizipata kwenye maisha yako, mipango ya adui kwenye maisha yako haitakuwa siri tena, itakuwa bayana katika jina la Yesu. Unahitaji karama hizi hapo kazini, kwenye dunia ya watu wanafiki wengi, kwenye dunia iliyojaa watu wanafiki. Mbele yako wanakuchekea, nyuma yako wanakung'ong'a, mbele yako wanakusifia, ukiondoka wanakusimanga, mbele yako wanakwambia wanakupenda, nyuma ya pazia wanakuloga. Na mimi natamka katika jina la Yesu, pokea karama za ufunuo, ili kila mpango wa adui kwenye maisha yako ukawe bayana katika jina la Yesu. Kama unanielewa sema amina tena. Natabiri katika jina la Yesu, hakuna mpango wa adui kwenye maisha yako utakao kuwa Fichika tena, maana Bwana anaweka bayana kila hila za adui kwenye maisha yako. Pokea karama za ufunuo, pokea neno la maarifa, pokea neno la hekima, pokea kupambanua roho. Popote kile kwenye maisha yako alichokiweka adui sirini kinaenda kuwa bayana sasa katika jina la Yesu. Hebu sema amina, amina, amina. Lakini kundi la pili la karama za Roho Mtakatifu ni karama za nguvu, ni karama za madhihirisho, the gifts of power and manifestation, karama za mamlaka, karama za uweza, karama za nguvu. Nazo ziko tatu: karama ya imani, karama za uponyaji na matendo ya miujiza. Hizi karama kazi yake ni kuonyesha madhihirisho makuu, uwezo wa Kristo Yesu, uwezo wa Roho Mtakatifu, uwezo wa Mungu mkuu kwenye maisha yako. Karama ya imani, karama za uponyaji na matendo ya miujiza vinavyoambatana na wewe, magonjwa yanatoweka, magonjwa sugu kama HIV, kansa, vyote vinakuwa mbali. Nimemwona Mungu akitenda hapa kanisani. Wagumba waliokaa miaka mingi bila watoto wanazaa, watu waliotasa, watu walioachwa, watu walioonekana wafai. Nimeona magonjwa kama vimbe mbalimbali zikiyeyuka kwa matendo makuu ya miujiza ya Roho Mtakatifu. Nami nakuombea katika jina la Yesu, ugonjwa wowote ulionao, tatizo lolote ulilonalo, chochote ulicho nacho, karama za uponyaji zikafanye kazi na achilia uweza wa Roho wa Bwana kutoka katika madhabahu hii. Pokea uponyaji, pokea suluhu ya tatizo lako, pokea maingilio ya Mungu, matendo ya miujiza yakatendeke kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Yule Mungu wa matendo ya mitume akawe dhahiri kwako, akawe dhahiri kwako, akawe dhahiri kwako katika jina la Yesu. Na kama unataka kuziona karama hizi zaidi, njoo kanisani hapa Goba. Haya maombi nimekuombea tayari, miujiza inatendeka kwenye maisha yako. Andika shuhuda, nipigie simu, namba yangu hiyo hapo chini. Mwisho kabisa ni kundi la tatu, karama za usemi. Karama za usemi ziko tatu, kama vile karama ya unabii, aina za lugha na tafsiri za lugha. Pendwa mtazamaji wangu, ninapokuaga katika kipindi hiki, ni mimi mchungaji Kabuta wa kanisa la TAG niko Goba, ninasema na wewe juu ya karama za Roho Mtakatifu. Nimemaliza kwa kutaja makundi matatu: karama za ufunuo zinazoweka bayana mambo ya sirini, karama za nguvu, uweza na madhihirisho zinazokuonyesha uwezo wa Mungu, na karama kundi la tatu ni lile la karama za usemi kama unabii, aina za lugha na tafsiri za lugha zinazoleta mapenzi ya Mungu kwako. Wakati huu kutoka popote unaponifuatilia, ninakubariki katika jina la Yesu. Wewe ni wa thamani sana. Kukaa kwako hapa na mimi kunaonyesha kiu, njaa na shauku yako ya kumtumikia Bwana. Hebu weka mkono wako kifuani. Katika jina la Yesu ninatamka baraka kwako, ninatamka ujazo zaidi, ninatamka kufunguliwa zaidi katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Fuatana nami tena katika kipindi cha tatu, na Mungu akubariki sana.